Mtazamaji wa Umoja TV, karibu tuangazie habari na matukio mbalimbali yaliyojiri kwa siku nzima hii ya leo kitaifa pamoja na kimataifa. Jina langu ni Esau Godwin. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi wakurugenzi watatu wa wakala wa majengo Tanzania kutokana na kushindwa kukamilisha mradi kwa wakati. Majaliwa ametoa uamuzi huo alipokuwa akikagua baadhi ya majengo ya serikali jijini Dodoma, ambapo mradi huo ulipaswa kukamilika mwaka 2018 baada ya kuongezwa mwaka mmoja na nusu.
TBA ni taasisi ya serikali, lakini wakati wote mmekuwa mnafanya vibaya, hamfanyi vizuri. Jengo la Magomeni, majengo si mmeshindwa? Si mmeshindwa? Lakini mmeshindwa. Deadline itakuwa kuwa lini? Hata rais alipokwenda pale mwaka 2018 amekuta bado haijaisha. Lazima mkemewe, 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 alafu ndio mmalize kazi. Hivyo taasisi hiyo mmejipanga kweli TBA? Mnajua jukumu lenu? Mmeshaona udhaifu wenu? Kwa nini wakati wote nyie mbona mnapigiwa kelele? Alafu bado mpo tu ofisini? Ni kwa sababu tu taasisi ya serikali. Huku tulikuwa tunafukuza private sector, nyie bado mpo mnaharibu zaidi ya private sector. Kwa nini tuwache nyie mfanye kazi? Program zenu zote za ujenzi jengo kubwa kama hili lenye mahitaji muhimu bado mmeshindwa kumaliza. Kutoka 2018 kwa kuongezewa muda hamjamaliza. Tumeongezea mwaka mzima tena mwingine. Kwa mradi huu tumeongezea mwaka na nusu. Ni serikali gani inavumilia watu wazembe kiasi hicho? Haiwezekani. Mkurugenzi wa ujenzi wa miradi ndani ya TBA, kuanzia leo mnasimama kazi. Miradi yote inaharibika na kila mnapojenga hamkamilishi. Hizi structure unavyoziona hizi hazijulikani kama mtamaliza leo hizi. Hebu kaeni pembeni kwanza tuweke wengine.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, vyama vya upinzani nchini Tanzania vimeendelea kusisitiza kuwa havitashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu licha ya kampeni kuanza siku ya jana. Rebecca Mkisi yuko na undani wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi ya Tanzania, kampeni zinapaswa kufika tamati siku moja kabla ya uchaguzi wenyewe. Hata hivyo, kampeni hizo zilianza rasmi siku ya jana wakati vyama vinane vya upinzani vikiwa vimetangaza kususia uchaguzi huo kwa madai ya kukiukwa kwa taratibu za uchaguzi na vimetoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli kufuta uchaguzi huo. Vyama vya upinzani vilivyosusia kushiriki uchaguzi huo ni CUF, Chadema, ACT Wazalendo, Chauma, NLD, UPDP, CCK na NCCR Mageuzi. Hata hivyo, vyama vingine vya upinzani kikiwemo TLP vimesema vitashiriki uchaguzi huo. Chama tawala cha CCM kupitia katibu wake wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole kimesema kitashiriki uchaguzi huo na kuahidi kufanya kampeni za kistaarabu, huku kikivishutumu vyama vya upinzani kwa kuwa na ajenda ya kususia uchaguzi. Rebecca Mkisi, Umoja Habari.
Na tukirejea hapa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amekutana na viongozi mbalimbali wa dini ili kueleza miradi mbalimbali mikubwa maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Katika mkutano huo, Makonda amewaeleza viongozi hao wa dini kuwa kwa kutambua mahitaji ya Watanzania, serikali imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwepo ya barabara, elimu, miundombinu, afya na kadhalika. Mbali na hayo, Makonda amewataka viongozi hao kuendelea kuliombea taifa la Tanzania na viongozi wake.
Kwa mimi ombi langu kwa niaba yake, moja ni kuwashukuru sana kwa kusimama na yeye katika maombi. Najua mmefanya maombi ya mikesha, mmefanya maombi ya kufunga. Nakumbuka hata kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani tumefanya dua nyingi za kumwombea. Basi haya niliyosema kwa ufupi yakawape matumaini ya kwamba mambo mnayoyaomba kwa Mungu yanatendeka. Jambo la pili ambalo niwaombe viongozi wangu wa dini, habari hizi tukawaambie waumini wetu. Nyinyi mkiwaambia wataelewa. Mimi hapa nimesema, wanaweza kusema Makonda analipwa mshahara, ndio maana naelezea mambo, lakini hizi barabara, Huduma za afya, masoko, hizi ndege, bandari upanuzi wake. Sasa hivi kuna meli inakuja pale kubwa, haijawahi kupaki kwenye ukanda wote wa Afrika Mashariki. Sasa hivi inapaki pale.
Na mapema hii leo nimefika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuzungumza na baadhi ya viongozi wa dini waliofika kuhudhuria mkutano huo.
Kwa jina ni Sheikh Muhammad Musa, nawakilisha Baraza la Ulama BAKWATA Kigamboni. Kwa hapa kwa kweli wito tuliofika tulioitika ni wito mkubwa na tumefarijika sana kama viongozi wa dini na mkuu wetu wa mkoa, Mungu ambariki sana, pamoja na kiongozi wetu wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Joseph Pombe Magufuli, kwamba ni wito ambao tunaona kama ni wa kwanza kupata matokeo ambayo kwamba tuna serikali imefanya majambo alafu ikasema tuite viongozi wetu wa dini ambao siku zote naomba kumwomba Mungu ili Mungu awaombee, yani sisi tuwaombee viongozi wetu, alafu leo shukrani kuleta kwamba yale mliotuombea ndio haya tuliyoyafanya. Kwa hivi tumefarijika sana, tunashukuru sana na tunazidi kuwaombea Mungu ili kutekeleza yanayotekelezwa na yaliyokuwa bado yako mbioni kutekelezwa. Tunaombea sana na ule ujasiri wa kushughulikia majambo mbalimbali ambayo huko nyuma ilikuwa tunasema tena haiwezekani. Maanake ilikuwa nchi yetu ilikuwa tena kama ishakuwa kama jaa, lakini leo kwa kiasi kikubwa imerudi nidhamu, imerudi heshima, mkubwa mdogo sasa hivi ni wote kama ni daraja moja, tunafanana, kwani ile kwa uwezo wao viongozi wetu walivyosimamia serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania inshallah.
Mimi naitwa Mchungaji Steven Maulidi Mokola, niko ushirika wa Mabibo External KKKT. Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mungu sana juu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kutupa mwaliko huu na jinsi alivyotuonyesha na kuelezea taarifa ya miradi mikubwa ambayo imeshatendeka na inaendelea kutendeka na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais Dr. Magufuli. Kwa kweli ni miradi mizuri na tunavyoona nchi yetu sasa inakwenda, yani inakwenda katika kuitangaza Tanzania mpya kwa hii miradi ambayo inaonekana na inaendelea kuonekana.
Na mtazamaji wa Umoja TV, bado naangalia habari na matukio mbalimbali yaliyojiri kwa siku nzima hii ya leo, kitaifa, kimataifa na michezo. Na sasa ni yale ambayo yamejiri katika mataifa mbalimbali na Rebecca Mkisi.
Mtazamaji wa Umoja Habari, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali, na tunaanzia nchini Libya. Serikali ya Libya imewahamishia katika nchi za Sudan na Chad makumi ya wahamiaji haramu. Taarifa ya idara ya kusimamia uhamiaji katika miji ya mashariki mwa Benghazi nchini Libya imeripoti kuwa wahamiaji haramu 65 wamepelekwa katika nchi za Sudan na Chad kupitia mpaka wa kusini. Siku chache kabla ya hapo, pia idara hiyo ya kusimamia masuala ya wahajiri iliwahamishia katika nchi za Nigeria na Misri wahamiaji haramu wengine zaidi ya 100. Kwa mujibu wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, Rwanda imepokea wakimbizi 189 kutoka Libya kufikia sasa, na serikali ya Kigali imesema iko tayari kupokea na kuwapa hifadhi wakimbizi 30,000 kutoka Libya, lakini itawakaribisha kwa utaratibu maalum na kufuata hatua kadhaa. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limeripoti kuwa kuna wakimbizi na wahamiaji haramu 650,000 nchini Libya, ambapo 6,000 miongoni mwao wakiwemo wanawake na watoto wadogo wanazuiliwa katika vituo mbalimbali. Na huko Bolivia tunaarifiwa kuwa rais wa Bolivia aliyejiuzuru hivi karibuni ametahadharisha kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya ndani nchini humo. Akijibu swali kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya ndani huko Bolivia, Evo Morales amesema kuwa ana wasiwasi mkubwa kuhusu jambo hilo, na alipokuwa madarakani aliweza kuunganisha miji na vijiji mashariki na magharibi mwa nchi hiyo, na kuongeza kuwa leo makundi mbalimbali yamejitokeza kuibua ghasia na machafuko nchini Bolivia.
Ambapo magenge ya kihuni na yale yaliyotumbukia kwenye uraibu wa mihadarati yameingia katika vyuo vikuu na kuasisi makundi ya wanamgambo. Ripoti ya Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Bara la Amerika imeeleza kuwa watu wasiopungua 32 wameuawa na 715 wamejeruhiwa tangu kuanza machafuko huko Bolivia. Machafuko hayo yalianza nchini humo baada ya Morales kuibuka mshindi katika uchaguzi wa rais uliofanyika Oktoba 20. Hata hivyo, makundi ya upinzani na mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huo Carlos Mesa walipinga matokeo hayo ya uchaguzi. Evo Morales hatimaye alilazimika kujiuzulu kiti cha urais baada ya kushtadi machafuko nchini mwake na kuamua kukimbilia Mexico. Jeanine Anez, naibu spika wa Bolivia hivi sasa, ndiye rais wa muda wa nchi hiyo, ambapo Morales na makamu wake Alvaro Garcia wameyataja matukio ya nchi hiyo kuwa ni mapinduzi. Yaliyojiri nchini India ni kwamba India imepiga marufuku kurusha matangazo ya televisheni za nchi za Kiislamu ikiwemo Iran, Uturuki na Malaysia katika eneo la Kashmir lililo chini ya udhibiti wa serikali ya New Delhi. Afisa wa Wizara ya Habari na Utangazaji ya India siku ya Jumapili aliagiza mashirika yanayojihusisha na upeperushaji wa mawimbi ya televisheni katika eneo la Kashmir kufuata agizo hilo kikamilifu. Akirejea sheria ya urushaji matangazo ya mwaka 1995, Vikram Sahai alikutana na wamiliki wa mashirika hayo katika mji wa Srinagar na kuwataka wasirushe matangazo ya televisheni za Kiislamu zikiwemo za Iran, Malaysia, Uturuki, Saudi Arabia na Pakistan. Haya yanajiri wakati huu ambapo maeneo mengi ya Kashmir yako gizani yasijue mambo yanayoendelea nje ya eneo hilo baada ya serikali ya New Delhi kuyakatia mawasiliano ya simu na mitandao ya intaneti. Aidha, siku chache zilizopita, serikali ya India ilipiga marufuku sherehe zote za mazazi ya Mtume Muhammad pamoja na maadhimisho ya wiki ya umoja katika eneo hilo la Kashmir ambalo wakazi wake wengi ni Waislamu. Rebecca Mkisi, Umoja Habari.
Asante sana Rebecca Mkisi na mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali yaliyojiri katika mataifa mbalimbali kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na sasa ni katika michezo. Bondia Arnel Tinampay wa Ufilipino amewasili hii leo nchini Tanzania kwa ajili ya pambano lake na bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo litakalofanyika Novemba 29 jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Muhidin Baraka inasimulia zaidi.
Bondia Arnel Tinampay wa Filipino amemtaka Hassan Mwakinyo, bondia wa Tanzania, kujiandaa kwa kipigo kwa kuwa anafahamu ubora na udhaifu wake. Akizungumza na vyombo vya habari hii leo baada ya kushuka airport ya Tanzania, bondia huyo akijitamba kuwa atashinda pambano hilo litakalofanyika Novemba 29 jijini Dar es Salaam, Tanzania.
I prepare for long, long time training and good preparation. Okay, thank you.
Okay. What do you tell the people of Tanzania?
Come to the fight and see this coming 29. And I promise to give a good fight.
Wakati bondia huyo akijitapa, bondia Hassan Mwakinyo amewatoa hofu wa Tanzania kuhusu pambano hilo na kusema anafanya mazoezi mazuri na ya kutosha kupata ushindi. Mwakinyo ambaye ameweka kambi yake mkoani Tanga alisema maandalizi yake yanaendelea vizuri hivi sasa, kwani anazingatia ushauri aliopewa na mwalimu wake ambapo amemtaka afanye mazoezi pamoja na kuchukua mapumziko. Nikiripoti habari matukio, jina langu naitwa Muhidini Baraka wa Umoja TV.
Mtazamaji wa Umoja TV, huo ndio mwisho wa mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali yaliyojiri kwa siku hii ya leo, kitaifa, kimataifa na pia michezo. Mimi ni Esau Gorin, uwe na usiku mwema.